Naam, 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 naam. Tuko hapa ndani ya ukumbi wa Luluma Lounge tukiwa katika uzinduzi wa filamu ya Kosa, na hapa mbele yangu niko na Official Hanje, moja kati ya watu ambao ni wasanii wabobevu mashuhuri na malegend kwenye swala la tasnia ya filamu kwa upande wa Singida. Habari yako bro?
Safi, ni aje bro?
Kama kawa.
Safi, mambo yanaendaje bro?
Safi. Hey, leo naona umekuja kwenye uzinduzi wa filamu ya Kosa. Sijui kama mpaka sasa umeshapata nafasi ya kuona hata trailer yake.
Hapana, bado natamani, ndio maana niko hapa.
Ndio maana uko hapa.
Nimekuja kuona kitu kizuri, mapinduzi makubwa kwenye industry ya filamu mkoani Singida, na tumaini tutapata kitu kizuri.
Naam. Naam, naam.
Ya, tunategemea tupate kitu kizuri, tu enjoy, tufurahi na tuendelee kupambana zaidi.
Sawa, na wakati unapata mwaliko wa kuja kwenye uzinduzi wa filamu hii ulipokeaje?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu Singida tunaendelea kugrow zaidi, kwamba tunaendelea kutengeneza event, tunaendelea ku prove watu wrong kwamba Singida tunaweza kufanya vitu vikubwa na tuvikaenda. Kwa mimi nawaamini wasanii wa Singida na na imani mastaa Singida wengi sana tukiamua kupambana na kufanya kitu ambacho kinahitajika.
Naam. Tukiachilia mbali uzinduzi wa filamu hii ya leo, movie yako ya Senda imeonekana ikifanya vizuri sana, ina mapokezi mazuri sana na imekuwa ikipendwa sana hasa kwenye channel ya sinema zetu ya Azam TV. Unajisikiaje kuona kazi ambayo umeifanya wewe inavuka mipaka na inakuwa pendwa? Maana kazi mpaka ikipendwa na kituo kikubwa kama cha Azam TV kwenye channel ya sinema zetu, manake ni kazi nzuri. Je, umejisikiaje kwanza na unajipanga vipi kutoa kazi kubwa zaidi ya ile?
Kwanza niwashukuru Azam TV kwa sababu Azam TV kwa sisi wasanii wamesimama kama, unajua Azam TV sisi tunamchukulia kama mzazi.
Naam. Naam.
Anahakikisha kwamba watu ambao wanapambana na wanafanya industry na wanafanya kitu kizuri wanaonekana na wanaendelea kuwa motivate kwamba waendelee kuwa watu wakubwa. Kwa mimi na imani Azam TV hawakuchukua ile kazi kimakosa. Walijua kabisa kazi nzuri na ndio maana ikawa pale na inaonyeshwa. Na kazi mpya soon tutatoa, na kazi nyingi sio ya kwangu tu. Hata hizi ambazo kosa langu nafurahi au nitafurahi kuiona kwamba inaonyeshwa Azam TV, DSTV wapi, ni jambo zuri kwa sababu ni ndio hatua za ukuaji.
Naam. Na tutegemee kazi yako mpya pia utafanya jambo kama hili, utawaita watu kwa ajili ya kufanya launch official ama utafanya kwa namna gani?
Sitaanza, nishawahi kufanya, ila kitakachokuja kitakuwa ni mauaji kwa sababu mimi kama Hanje sijai kukosea.
Naam. Asante.
Unaona, kwa natamani kufanya kitu ambacho kitaniondoa hata kwenye hii nchi niende sehemu nyingine.
Ndio. Asante.